Leo katika MileleDrive.
Buru Police Station.
Ndio.
Ndio.
Na baada ya wiki moja ikajulikana vizuri ya kwamba kuna wizi ulifanyika pale Karen, nikawa transferred to Karen Police Station.
Ndio.
So baada ya kuwa transferred pale Karen Police Station, tajiri yangu aliitwa ambaye alikuwa ni Kalasinga, alikuwa anaitwa Sohansin, akaja pale akaniona na nilisikitika sana by then,
Mhm. Mm.
Ndio.
ni kwa sababu unakuta kwamba jambo lile mimi niliaminiwa na tajiri ule na nikawa chanzo cha wizi ule pia kufanyika. So nilipokonfirmiwa nikaandikisha statement na pia akaandika statement, na baadaye nikapelekwa mahakamani na tulishtakiwa tukiwa watu tatu, apart from wale ambao tulikuwa tumewauzia mali walirudi kushtakiwa baadaye, lakini baadaye ikageuzwa wakawa wao ni crown witness.
Mhm.
Yeah.
Sasa ukawa ni wewe peke yako ndio uko na hii kesi ya kujibu.
Kesi law court tulishtakiwa watu tatu, mimi ambaye nilikuwa mfanyikazi wa ile site
Mhm.
Ndio.
na wengine wa nje wawili,
Mhm.
Na mlikuwa nao katika ile plani pia.
na tulikuwa nao katika ile plan.
Ndio.
So ni kwa sababu tukienda kudai tunaenda kudai wote, so tulishikwa tukiwa wote.
Mhm.
Mhm.
So na tajiri pia mwenye kununua hizo vitu alishikwa,
Ndio.
Aha.
lakini baadaye kwa sababu yeye hakuwa kwa wizi akageuzwa akawa mshahidi wa serikali.
State witness.
Mhm.
Yeah. Na tulipofika mahakamani pale Kibera Law Court, tulishtakiwa na wizi wa kutumia mabavu, ambapo baadaye niligundua kwamba hukumu yake ilikuwa ni kifo.
Ndio.
Sikuwa ninajua, hata nikifanya hayo makosa sikuwa ninajua habari hiyo 296/2.
Mm.
So wakija kuiba pale katika site walikuja kwa mabavu,
Walikuja kwa mabavu, maana kuna watchman alikuwa pale, akashikwa, akafungwa, akafungiwa kwa room,
akapigwa
Mhm.
ndio pale ikaingia stroke 2.
Ndio.
Yeah.
Sasa wakati kesi sasa siku ya mwisho ndio mpaka mnapatiwa hukumu ya kwamba wewe umekuwa sentenced, death sentence. Ilikuwaje wakati jaji aliposema tu hayo maneno, ndani yako ulisikia vipi? Uliona dunia yako inaenda wapi?
na umesimama pale kizimbani.
Umesimama pale kizimbani, familia yako yuko, bibi yako yuko pale, wapendwa wako wako pale, ilikuwa vipi?
Napenda niseme ya kwamba siku hiyo ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 5 1998,
Ndio.
Yes.
baada ya kufanya kesi kwa miaka 2 nikiwa nimehifadhiwa katika gereza kuu la Kamiti
Ndio.
Mm.
nikiwa remand. Mahali pale kuliachiliwa accused moja, tukasalia wawili, na magistrate alisema hivi, anaamini kupitia ushahidi ambao ulitolewa pale mahakamani ya kwamba mimi ambaye nilikuwa ni second accused na huyo first accused ambaye alikuwa anaitwa Patrick Atemo tulihusika vizuri sana kwa wizi.
Mm. Ndio. Mm.
So huyo mmoja akaachiliwa, tukabakiwa wawili,
Mm.
Wewe na Atemo sasa.
na mimi na Atemo. So nilipokuwa ninasomea hukumu, jambo la kwanza, kwa sababu tayari giza ilikuwa ndani yangu,
Mm.
Mm.
sikuona kama ni kitu by then, hiyo 1998 bado sikuwa ni ile fahamu ya kwamba haya ni makosa ya adhabu labda ni kali, sikujua, maana sikuwa nimeingia gerezani, sikuwa ishikwa tena.
Mhm. Ndio.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya haya makosa na kuingia katika mahali hiyo.
Mhm.
Mke wako alikuwa pale mahakamani ukihukumiwa.
Yeah. Mke alikuwa pale mahakamani na pia ndugu yangu alikuwa pale mahakamani
Mm.
Mm.
na wale ambao tulikuwa tunafanya kazi nao kwa kampuni pia walikuwa pale.
Sasa ulipoona reaction yao, kwa sababu bibi ndio huyo labda sasa analia, anaona dunia yake imeisha na wewe uko pale, Hisia zako zilikuwa vipi?
Ana mtoto pale.
Napenda nisema kwamba nilimsikitikia yeye, ni kwa sababu niseme kwamba niliishi naye kwa ile kampuni na hakuna hata siku moja nilimjulisha kwamba kuna jambo ninapanga.
Mm.
Nilipanga na marafiki zangu nje pasipo kumjulisha yeye. Kwa hivyo hata ile wizi ilipokuwa inakuja kufanyika, tayari nilikuwa nimemtuma kwa sister yake atembelee sister yake sehemu za Gikambura, na ndiposa nipate nafasi ya kufanya na kutekeleza uovu ule ambao nilitekeleza.
Yes. Mm. Ya kui So kisa sasa mkaambiwa sasa sentensi ndio hiyo, mara moja hiyo sasa mmepelekwa pale Kamiti.
Tulipewa hukumu na magistrate pia akatupa nafasi ya kuappeal after 15 days,
Ndio.
Yes.
tukawa transferred to, tukawa carried to Kamiti Maximum Prison.
Ndio.
Mhm.
Yeah. Na tulipofika Kamiti Prison tukapokelewa mahali pale, na ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza sasa kupata mshangao, kwa sababu unapelekwa mahali hujui, mahali hujui utakuta nani, hujui utaishi namna gani, na hujui utapangwa wapi.
Sasa yes, endelea.
So it was my first experience na ilikuwa ni experience ambayo inakushangaza.
Mm.
Kwa hivyo ukapelekwa maximum prison, wacha ile medium.
Maximum prison.
Kwa sababu tayari tumehukumiwa kifo, tayari tumehukumiwa
Nyinyi ni capital offense.
Offense.
na sasa tumeingia katika hukumu ambayo ni ya kifo.
Kwa hivyo mkaingia Kamiti. Taka utupatie taswira kwa ufupi tu, maisha yalikuwaje pale siku uliyofika pale prison na ukaanza saa zile wanasema kapa, hata haujui kapa ni nini jameni, hujui saa zile mnahesabiwa, hujui timetable.
Tukaingia Kamiti.
By the time labda mlifika kuwa processed, watu walikuwa wameshakula sapa.
Napenda niseme Mr. Luchivya ya kwamba ni kwa masikitiko makubwa ya kwamba nilipoingia ndani ya gereza mara ya kwanza niliulizwa ya kwamba hukumu itakapotekelezwa juu yako, mali yako ni nani atachukua?
Ndio.
Hapo ndo nilijua mambo ni serious.
Yes.
Mm.
Huo wakati wote nimekaa rumande, nimekuja kuhukumiwa, sikuchukulia kwamba mambo ni mazito. Lakini wakati nilipo sasa ingia hukumu ya kifo mara ya kwanza, siku ya kwanza, hapo ndo nilijua kwamba mambo haya si mazuri, na mahali pale nikaanza kujutia makosa yangu.
Ndio.
Tukapelekwa block ile ambayo ni ya condemn, tukahifadhiwa mahali pale, hatukuwekwa pamoja tukiwa wawili, kila mtu alipewa nyumba yake.
Mm.
Mimi nilipewa G block number 4, nikaingia mahali pale, lakini unakuta kwa sababu
Condemned prisoners wako tofauti aje na hao wafungwa wengine?
wanatengwa, wanatengewa block yao, block yao ni tofauti,
Mm. Mm.
Nyinyi wa kunyongwa nyinyi.
hawachangamani na hao wengine. Sisi ambao ni hukumu ya kifo ndio kungojea kuhukumiwa kifo,
Ndio.
Yes, na mnawekwa tofauti.
ingawaje tunawekwa tofauti, block yetu tofauti. So by then I was kept in G block number 4. Ndio sasa tuanzane na process ambayo ni appeal. So after 14 days nikawa nimetuma appeal yangu pamoja na ule accused yangu, na muda kidogo nikawa transfer to Naivasha Maximum Prison,
Ndio.
Ndio.
hiyo hiyo 98. So Naivasha Maximum Prison niliitwa Kamiti na appeal ambayo ilituita sote, appeal ambayo ni High Court. Tukaenda appeal High Court. Ujue condemn hakuna kazi mtu anafanya kule, ni mambo ya appeal peke yake, unakaa tu.
Ndio. Unakaa tu.
So nikaitwa na appeal mwaka wa 2000 tukiwa na huyo accused yangu, na kwa bahati nzuri wa accused yangu akapata nafasi ya kuachiliwa, maana majaji wawili walisema hivi, mimi nilikuwa mfanyikazi wa ile kampuni, makosa yale yalifanyika kwa kampuni, hata kama circumstantial haionyeshi vizuri vile kuliendelea, lakini ukweli ni kwamba wanaamini vile law court ilisema kuhusu mimi.
Mm-hmm. Ndio.
So nikabaki na hukumu, ule accused number 1 akaachiliwa.
Yule atemo.
So pia nikapewa nafasi nyingine ya kutuma now my final appeal at Kenya Court.
Mhm. Mhm.
So nikarudishwa Kamiti Maximum Prison, na baada ya wiki 2 nikatuma hiyo appeal yangu ya mwisho. Appeal yangu ya mwisho nilisikiza 07 November na ikawa dismissed.
Nani alikuwa anakuandikia hizi makaratasi za appeal na huwa ni complicated sana?
Appeal tumekuwa tukiandikiwa pale, kuna watu wanajifunza mambo ya paralegal,
Oh.
Ehe.
tumejaliwa hiyo na imekuwa ikiandikwa vizuri, lakini sasa kesi hii kulingana na vile nilikuwa mfanyikazi pale, mambo imefanyika, nimetoroka, unakuta kwamba inatupiliwa mbali.
Aha. Ikatupiliwa. Kwa hivyo ukawa umeamua sasa baada ya kutupiliwa mbali ukajua mambo yako kwisha.
So mimi nikasema hivi, kwa sababu sasa sina nafasi nyingine ya appeal,
Ndio.
Mm.
wacha maisha yangu niyaweke mikononi mwa Mungu. Licha kuwa watu waokoka kwa sababu mbalimbali, mimi niliokoka kwa sababu hii
Mm.
Yes.
ya kwamba iwapo itakuja semekana nimenyongwa kama vile sheria inavyosema kulingana na makosa niliyohusika nayo, at least maisha yangu yasipotelee, na mimi nikaokoka niende mbinguni,
Ndio. Uende mbinguni.
Mm.
na nikajikuza kwa neno la Mungu nikiwa ndani ya gereza la Kamiti up to 2009, ambapo ninamshukuru sana
Yes.
Yes.
Rais mstaafu Mwai Kibaki kwa wafungwa 400 waliosamehewa wakati ule, mimi nilikuwa mmoja kusamehewa.
Ndio.
Wow.
Na msamaha huu ni msamaha kweli unapeana matumaini, lakini ukiuchunguza vizuri kisheria, maana life inamaanisha kwamba kutoka wakati ule umesamehewa hadi kifo chako we mwenyewe, ile kufa tu ya kawaida,
Ndio.
Mm.
utawawa na mtu, serikali ya kuui, ni wewe mwenyewe kufe peke yako.
Ndio.
So hiyo ndio msamaha mimi nilikuwa nimepewa.
Sasa unasema Mwai Kibaki, inakuwaje umetoka siku 62 tu zilizopita gerezani?
Napenda niseme hivi, nilipopewa life, nilipewa life 09,
Ndio. Rais Kibaki aliondoa ile hukumu ya
hukumu ya kifo
Ya kifo.
kifo wakakuweka katika kifungo cha
life,
Live.
maisha.
yeah.
Aha.
Alafu baadaye ninashukuru pia rais ambaye ako mamlakani kwa sasa, maana kupitia Power of Mercy kuna ile komiti ya kuvet wafungwa wale ambao wamereform,
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Mm.
ingawaje wamekaa muda mrefu bila kuachilia watu na msamaha wa rais, kukawa na nafasi nyingine ambao wamepeana ambaye ni kupitia Chief Justice Mr.
Ndio.
Maraga ya kureview cases especially za wale watu ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 10 kuendelea mbele hadi miaka ile ambayo mtu amekaa.
Wewe ulikuwa umekaa miaka ngapi?
Nimekuwa Kamiti for 23 years.
Hebu nikuulize, nataka tu kujua taswira ya kule ndani wakati ulipokuwa huko, kwa sababu mara mingi tunasikia kuna mambo mingi sana ambayo inafanyika, unapatiwa ya, na pia unapata kuna wale sasa ndio criminals hardcore kukushinda wewe, ambayo yani wanafanya maisha yako inakuwa mbaya.
Chakula unapewa eti kimewekwa mchanga, wanaweza kukunyonga huko ndani.
Kuna mambo za ngono ambazo zinaendelea kati ya wanaume kwa wanaume. Sijui kama vitu kama hizo uliweza kuzipitia.
Napenda niseme hivi, Mr. Luchivya na Madam Wilbroda,
Ndio.
Ndio,
Yes.
ya kwamba gerezani, especially mahali pale nilikuwa, ninaongelea Kamiti Prison,
Mm.
ndio.
Yes.
ile ni society, na kama vile pale ilivyo society, hakuna tofauti na hapa nje, ya kwamba kuna characters ambazo zinakuwa kwamba ni funny characters.
Yes,
Hivyo hivyo unaona hapa nje, si
Ndio.
ndio kweli.
kuna vijiji huku nje na kuna miji.
Waizi wako. Ehe.
Yes,
Kwa hivyo unakuta kwamba katikati ya wafungwa 2,000 wa Kamiti ama 3,000, unakuta kwamba it is a very small fraction, na ninanena nikiwa ninajua mimi ni mcha Mungu,
Ndio.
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 maana for 20 years I've been in one place, in one prison, Kamiti Prison, ya kwamba few characters.
Yes, yes.
Kuna wale wanacheza karata, kuna mtu anaingia gerezani anaamua kazi yake ni kucheza karata. Kuna mtu anaingia gerezani anaamua mimi ni mkosaji, wacha niende section nijifunze kazi. So mambo yale mengi unaona kuhusu gereza, saa hii ukitembea gerezani, Mr. Luchivya, mkiwa na Wilbroda, mtakuta picha ni tofauti kabisa.
Ndio.
Okay, si ile story tunasikia huku nje.
Story ina neno kuhusu gerezani ya nje, lakini kuna ile uhalisi wa ndani ya gereza,
Ndio, ndio.
Ndio.
kuna ile uhalisi.
Kwa hivyo kuna hata marafiki pale ambayo mnasikana na mnasirikiana pamoja pia.
Kuna mambo positive inafanyika gerezani.
Na je, haya mateso tunasikia gerezani, ukienda utaweza mateso, utakufa wewe.
Yeah.
Hayo ni mateso yalipitwa na wakati. Jambo la kwanza, Mr. Luchivya, gerezani ukifika ukiwa mfungwa, tunapewa nafasi sawa ya kujifunza kazi, which means hakuna wakati utagandamizwa, not unless we mwenyewe uwe na ile attitude ya kujigandamiza.
Ndio. Aha.
Maana kweli ni kwamba kama mimi nitaingia gerezani hivi leo
Ndio.
Ndio.
na niwe ya kwamba siwezi tii sheria ya pale, bana pale kuna sheria, unatarajia nifanyiwe nini?
Ndio.
Kweli.
Utapigwa.
Kwa hivyo unakuta mahali pale nitagongana na sheria na mamlaka mahali pale, lakini most of the prisoners, especially in Kamiti,
Na wa
Ndio.
ninaongelea Kamiti, maana hata sasa ukiniambia tutoke hapa tuende Kamiti Prison na kuonyesha huyu, ninajua kona zote.
Yes. Unajua kona zote.
Kwa hivyo wale ambao labda wamekataa kurekebika kwa sababu moja ama nyingine ni mtu mwenyewe binafsi, lakini hiyo nafasi serikali imetupa.
Sasa tunataka twende mbio kidogo.
Yes.
Wakati ambapo wewe uliweza kufaili ile ombi lako mbele ya mahakama uweze kuachiliwa, mahakama ikaridhia ombi lako na ikasema unaachiliwa. Ile siku ambayo ulienda pale mahakamani, amri ikatolewa kwamba uachiliwe sasa. Probation officer amekubali, ile kamati ambayo inashughulikia kule prison officer in charge amekubali, kila mtu akaelewana na uamuzi wa mahakama.
Napenda nimshukuru Mungu sana.
Ndio.
Kwanza kabisa mimi nilipewa nafasi mbili za kutuma review. Review yangu ya kwanza nilituma kwa Mheshimiwa Rais wa nchi hii kupitia Power of Mercy na ikaenda through.
Ndio.
Licha kuwa sikuwa nimefikiwa kiwango cha kusamehewa, hii review ya pili nilikuja kuituma mahakamani na nilituma 2018, ikaniita 2019 March, huu mwaka ambao tuko.
Yes.
Na nilipoitwa mahakamani, mimi nilisimama mbele ya mahakama. Na niliposimama mbele ya mahakama nikaambia magistrate hivi, Mwachia yule ambaye unamwona kwa file wa miaka 23 imepita, si yule Mwachia amesimama mbele zako leo yaona.
Kuna tofauti.
Na akauliza kwa nini? Nikamweleza kwa sababu hii, Mwachia huyo ambaye unamwona kwa file ni Mwachia anayeitanishwa na makosa, na anaitanishwa na makosa ni kwa sababu ya ile giza iliyokuwa inamsukuma ndani yake, ndio alitenda hiyo makosa.
Ndio. Yes.
Mwachia huyo sasa ameishi gerezani, na gerezani sijakaa idle, sikukuwa idle. Gerezani nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikisoma mambo ya theology, na pia gerezani pale nikajikubali kwamba mimi ni mkosaji na nikawa na attitude nzuri kuhusu maisha yangu.
Ndio.
Maana pale ndio niligundua kwamba value ya maisha ya mtu haiko kwa zile mali watu wang'ang'ana kuiba na kutafuta.
Ni uhuru tu.
Value ya mtu ni kumcha Mungu na pia freedom. Maana ukweli ni kwamba pale gerezani watu husema kuna starehe.
Ndio.
Napenda nikwambia kuna starehe kwa sababu pale there is no freedom of choice.
Yes.
Huwezi kula wakati unataka, huwezi lala wakati unataka, na huwezi ukafanya lolote kwa mapenzi yako.
Unafuata program.
Pale unafuata protocol ya mahali pale.
Ndio.
Yeah.
Sasa wacha tuingie katika familia yako.
Yeah.
Wakati uliposikwa, nimesemekana ya kwamba unaenda kunyongwa ama imebadilishwa sasa uko pale for life.
Yeah. Yeah.
Mke wako na mtoto uliwaacha pale, ilikuwaje? Walikuwa wanakuja kukuona pale, walibaki na wewe ama mke alisema you know what, mimi hii sitawezana nayo, mimi nimerudi kwetu?
Napenda nishukuru Mungu kwa ajili ya jamii ile ambayo ninaitanishwa nayo, na pia ni kwa ajili ya marafiki. Ni kwa sababu nilipokuwa ninashikwa niliacha mke na mtoto mmoja wa mwaka mmoja ambaye ni msichana inaitwa Josephine Mkanyika. Na nisema kwamba nasikitika sana ya kwamba ile miaka nimekaa gerezani sikupata nafasi ya kulea huyo mtoto. Na mama yule ambaye nilimwachia mtoto yule, napenda niseme pia alihangaika sana kwa sababu yangu, maana alimekuwa akinifuatilia licha ya kuwa baadaye alikuja kukata tamaa na kujipa shughuli. Kujipa shughuli kumaanisha kwamba mimi nilimpoteza mikononi mwa mume mwingine, na kwa sababu jambo la ndoa ni la jamii, Wilbroda, hilo jambo nililiachia jamii bado nikiwa ndani, kabla sijatoka, jamii wakaongea na ikawa kwamba wacha yeye afuate mapenzi yake, na mimi nikaheshimu uamuzi wake.
Yes. Ndio.
Maana hata kama ni mimi ningelikuwa nimewachwa nje ya Lang'ata, unakuta kwamba ingefika mahali nisukumwe na hali labda ni wewe mke mwingine.
Kweli.
Kwa hivyo mimi niliheshimu maamuzi yake, aliolewa na wako na mtoto mmoja na huyo mtu mwenye alimuoa, na ni jambo ambalo liliongelewa na jamii na jamii wakakubaliana.
Yes. Okay.
So nilipoachiliwa mwezi wa 6, nilikuja nikaenda nyumbani na my daughter tukakuta yeye mwenyewe alituma mtoto wake, huyo mtoto wangu sasa,
Ndio.
Ndio.
tukaenda naye nyumbani na tukawa na wakati mzuri na wazazi pale nyumbani na pia majirani na wachungaji wa pale nyumbani.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ninashukuru. So mimi ndio chanzo cha matatizo yake.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe na mtoto wako hata mnakutana, mnaongea,
Tunakutana na hata amekuwa akitembelea gerezani.
Yes.
Hata wakati nimetoka amekuja akanichukua na tukaenda kwa my sister ambaye anaishi Githurai 44.
That's good. Ehe.
Ndio nilikuwa ninaishi wakati huo
Na
Aha.
nilipotoka.
wakati ulitoka society ilikuchukulia vipi?
Yeah.
Ulipofika kule Taita, umetoka gerezani, ukitembea watu wanakuchukulia vipi? Kwa sababu hivi majuzi tumekuwa na jamaa amekuwa akitutumia ujumbe hapa, anasema nimetoka gerezani lakini jamii haijanikubali. Ukiingia kanisani ukikaa hivi, mtu mwenye amekaa next na yeye unaona anasimama anajifanya anaenda msalani, akirudi anaenda anakaa kwingine.
Wanakuita mfungwa. Anakaa kwingine.
Mimi napenda nimshukuru Mungu Mr. Luchivya na Wilbroda kwa sababu ya kukubalika katikati ya jamii. Jambo la kwanza, nimekuwa nikifuatiliwa sana. Maana kweli ni kwamba hiyo review ile ambayo unasikia iliniachilia haiwezi kaachilia mtu kama hakuna probation report. Na probation report ni uhusiano wa jamii, unahusiana nao namna gani? Haiwezi kaachilia mtu kama hakuna recommendation letter from the officer in charge kwa ile jela ambayo umekuwa ukikaa. Haiwezi kaachilia mtu kama hakuna cheti yote kuonyeshana kwamba umekaa gerezani miaka 23, ni nini umeachieve ndani ya gereza.
Yes.
Hawezi achilia. So mimi niliachiliwa kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, tabia yangu ndani ya gereza, si hata kwa sababu ya muda nimekaa.
Ndio.
Maana unaweza kaa miaka 30 ndani ya jela na bado tabia yako ni ile, ama hakuna jambo lolote umejifunza.
Na bado tabia yako ni ile ile. Ndio.
So ninashukuru ya kwamba review hiyo ilienda through kwa sababu ya yale mambo niliachieve gerezani, na sana sana kwa sababu ya uhusiano wangu na watu wa nje, wale ninaitanishwa nao na pia marafiki zangu.
Okay.
So nilipofika pale nyumbani, watu walinipokea vizuri pasipo ile dhana ya kwamba labda huyu ametoka gerezani atampokea labda, sikuona kitu kama hiyo. Nashukuru walinipokea kwa furaha, ninashukuru sana.
Walikupokea kwa furaha. Okay. Na sasa ukiwa huku nje unajishughulisha na kazi gani?
Napenda niseme kwamba nimekuwa nikijishughulisha na mambo ya Injili licha kuwa sija settle, lakini nimekuwa mission. Nimekuja jana kutoka Kitui, tumekuwa crusade kule, na napenda ujue hivi Mr.
Ndio.
Luchivya na Wilbroda ya kwamba mchungaji yule mwenye aliniita Kitui ni askari wa jela
Yes.
Oh.
ambaye
Alikuwa anakuona, alikuwa na